Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mugure. Tuanze habari zetu na taarifa inayofungamana na elimu. Walimu wa Afrika Mashariki wamekutana leo mjini Mombasa na kujadili kuhusu mifumo ya elimu. Wamependekeza kwamba Bunge la Afrika Mashariki ibuni sheria itakayohalalisha kuwepo kwa mfumo sawa wa elimu katika mataifa haya matatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Hili ni baada ya kushuhudiwa ubaguzi wa walimu kati ya mataifa haya kufuatia tofauti ya viwango vya elimu kwa muda mrefu. Emmanuel Wekesa na taarifa hiyo.
Kongamano la walimu wa vyuo vya kiufundi katika kanda ya Afrika Mashariki liliwapa walimu fursa ya kujadili mambo mengi ukiwemo mwito kwa Bunge la Afrika Mashariki kuunda sheria itakayoangazia kuwepo kwa mtaala mmoja wa masomo ili kuboresha uhusiano wa kimsingi katika mataifa haya matatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Ni mara nyingi, mtazamaji, tumeshuhudia visa vya wasomi kutoka Uganda hapa nchini wakikataliwa hasa wanapotafuta kazi ya ualimu. Tofauti ya mifumo ya elimu katika mataifa ya Afrika Mashariki ni jambo ambalo limechangia kudorora kwa mahusiano mazuri hapa Afrika Mashariki, ikizingatiwa kwamba nchi nyingine huruhusu lugha ya mama shuleni na hivyo kuchangia tofauti kubwa. Aidha, walimu hawa wa vyuo vikuu walieleza umuhimu wa kuwepo kwa mfumo mmoja wa masomo na ulioboreshwa hasa na kufikia kiwango cha kitaifa ili kuboresha mahusiano kama kupitia tamasha mbalimbali, mafunzo na kadhalika. Walisema lugha ni jambo la msingi linaloweza kukuzwa tu katika hatua hii, ni jambo litakalochangia mafanikio ya mataifa haya katika uchumi na kadhalika.
This team to do is to come together with a common goal, and then the designs of the education curriculum should be the same so that it gives room for the integration.
Isitoshe, walimu walipendekeza kuwepo kwa mfumo huu mmoja wa masomo, wakidai kuwa hili litachangia mataifa haya matatu kuwa na masomo yaliyo na kiwango kimoja hitajika na hivyo kuwapa fursa wanafunzi kutoka mataifa haya matatu kusoma katika taifa lolote bila madhara makubwa. Walisema ajenda hii itachangia mataifa haya yote kusawazisha mtazamo wake wa masuala ya elimu na kadhalika, ikizingatiwa kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya mfumo wa Uganda wa masomo na mfumo mpya wa hapa Kenya.
That is you. That is good, and it will strengthen our tie. You know, we are talking about East African community, ndio? So education could be part of something that would bring us together. Speak the same language when it comes to education. Speak the same quality of education. Have the same perspectives. Well, it may not be the same, but similar kind of perspectives when it comes to undertaking our education processes. So
Walimu walisema hatua hii itachangia kuboreshwa kwa taaluma ya kiufundi na kubadili mtazamo wa awali kwamba taaluma hii ni ya watu walioshindwa katika nafasi nyingine. Hatua hii inalenga kusawazisha viwango vya kitaaluma kati ya wahadhiri wa walimu wa vyuo vikuu vya kiufundi kutoka mataifa haya matatu na kumpa mhadhiri nafasi ya kufundisha katika taifa lolote wakati wowote.
It will now give a paradigm shift on the perspective that the society generally had about teaching. That in order for you, teaching is a profession that you get into when you have failed to get other professions. So that increases the value and the perception and the look and the regards that the
Emmanuel Wekesa, Mtazamo wa Dira.